Tukija tarehe 16 tuweke mabeki wengi na tuzuie tusifungwe, kwa sababu tukisema tuna kiherehere cha kutafuta magoli inakula kwetu.
Mkae nyuma tu. Mkae nyuma tu. Wapake basi.
Mbona kama umekata tamaa na Simba ambayo imesajili na inakuja ikiwa na hali ya kufanya vizuri msimu huu?
Kaka, juzi imecheza, tumeiona, macho yetu yashatupa majibu ya timu yetu, kwa sababu sisi ndo tunaipenda timu yetu na tunaijua tunapoelekea. Kwa hiyo macho yetu tushapata majibu kwamba tuna timu ya design gani. Umeona, yaani kitu ambacho tunajivunia mpaka sasa hivi tumebaki na Kamara ambao atatusaidia golini. Lakini kwa mabeki bado hatujasajili beki zile ambazo tunaweza tukasema tunazuia kikosi fulani kinakuja na moto tunakizuia.
Pesa hawana.
Hatuna. Sikudanganye.
Inaanza na Yanga, Champions League hii inakuja. Kwa hiyo umepoteza matumaini?
Yaani nikiongea hivyo watu wataona kama nimepoteza matumaini sana, lakini nawaambia ukweli. Wana Simba nawaambia ukweli. Tusijipe moyo kwenye hili. Yanga bado wako vile vile.
Wasijipe matumaini.
Tena moto umezidi kuwaka.
Bwana, unajua hii siku yetu, sijui umeelewa? Mtani hii siku yetu. Mimi nataka nikusikilize kwanza. Wewe naomba utoe maoni yako nikisikia mimi. Unasemaje kuhusu Young Africans ya msimu huu? Na uongee kidogo tu.
Poa poa poa.
Ngoja nikoe kwanza.
Utuachie mic.
Maoni ni kwamba naomba tarehe 16 mjaribu kuchezesha hata kikosi cha tatu.
Basi. Bwana, kwanza nashukuru kwa mtani leo kumuona, tumefurahi kukuona. Sisi ni watani wa jadi. Lakini nataka niwaambie kwa Yanga ya msimu huu, kwa Yanga ya Ecua, kwa Yanga ya Lassine Kouma, kwa Yanga ya Mohamed Hussein Zimbwe Junior, ya
We usiseme kuwa yule jamaa anajua mpira.
Balaa jipya.
Sinki, Frank ya Sinki, si umeelewa? Mohamed Doumbia, mama yangu nawaambia kuna watu watakuwa sasa kwenye faili lao la Simba, barua za kuahirisha mechi ni nyingi kuliko za kusaini mikataba. Mimi nakwambia.
Ukimaanisha
Yaani watakuwa wanatamani kuahirisha mechi kila siku. Tumemshuhudia Messi live leo ndani ya Benjamin Mkapa. Celestine Ecua ni Messi mtupu. Nani ambaye hajaona Messi pale, mguu wa Messi nani hajauona? Mchezaji ambaye ana spidi, sawa, anajua kupiga chenga, ana dribbling ya kibabe, si umeelewa? Lakini bado anaweza kufunga.
Sema tutamwendea Mtwara.
Alafu ana staili moja hivi yule Ecua, yani mchezaji ambaye anatamani kufanya makubwa, unamuona ana chachu ya kufanya kitu kingine.
Tutamtafutia misumari. Tamloga.
Wewe najua kuna kitu,
sasa balaa hilo unalolizungumzia, goli moja tu mechi yote ile.
ngoja nikwambie kitu kimoja brother, sawa? Hii Young Africans tulivyo, sawa? Kumbuka kuna wachezaji walikuwa kwenye kikosi cha timu ya taifa wengi sana, na ndio maana tumewaingiza dakika za mwisho. Lakini kipindi cha kwanza tumekuwa na kikosi bora. Sisi tulikuwa tunahitaji kuona uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, sisi kama mashabiki wa Yanga. Kwa hiyo leo hii ukimuuliza Ecua kafanyaje, kila shabiki anamjua sasa Ecua uwezo wake ni upi. Ukimuuliza Doumbia umeuonaje, kila mtu anaona Doumbia ni upi. Lassine Kouma ni yupi? Sio, umeelewa? Unajua kuna muda mechi kama hizi unapima uwezo wa individual, huwezi kuiangalia timu katika mechi kama hizi, sio, umeelewa?
Hivi naomba kuuliza.
Umeridhika? Umeridhika?
Tumeridhika 100% na hii wakitaka wajue tunatengeneza kitu gani, hau hili ni bomu kiasi gani.
Mimi Baraka.
Tarehe 16 ndugu zetu tunawaomba waje Benjamin Mkapa huko.
Kwani Baraka, subiri kwanza.
Ngoja nikutajie.
Yule alikuwa anapiga pasi ndefu nani?
Kuna mtu alikuwa anaitwa Lassine Kouma, huyo ndo anamsemea, yani ni Aucho, sawa, aliyechangamka.
Huyo.
Aucho aliyechangamka, yani Aucho mwenye umri mdogo. Kitu ambacho nilikuwa nataka nikwambie ndugu yangu, leo kuna kitu cha tofauti sana amekionyesha Young Africans. Kama una jicho la mpira, Yanga ameonyesha fitness ya hali ya juu. Wachezaji wa Yanga walivyokuwa wanacheza leo, wakipoteza mpira wako fasta ku retain, lakini pia wakati wanashambulia wako na spidi kubwa kuhakikisha wanakuwa na madhara. Sio, umeelewa? Hiyo kwenye upande wa fitness coach tuwapongeze, sio, umeelewa? Lakini uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, mimi kwa nilivyoiangalia Simba juzi wakikutana na Yanga hii, kikosi chochote kile kitakachopangwa pale, chochote, mamangu, ndugu zangu wanaonea huruma.
Tano. Useme siri yako. Siri yako.
Ndio siku ya kuisambaratisha Simba tarehe 16, ndio siku ya kuivunja Simba, na ndio siku ya kuhakikisha mashabiki wa Simba wanasambaratika na hawana kauli tena. Jana ndio ilikuwa siku yao ya mwisho kufurahi washabiki wa Simba. Yanga hii, kila shabiki wa Simba roho yake inampiga, moyo wake unampiga.
Tarehe 16 Mangungu
Hebu ngoja nikutajia watu. Ngoja nikutajia watu.
apokee tena lawama.
Huku una Israeli Mwenda, huku una Shabalala, una Dickson Job, sawa, una mtu anaitwa Frank Assinki, juu una Balakonte, una Lassine Kouma, una Mohamed Doumbia pembeni Pacome, huku una mtu anaitwa nani? Celestine Ecua, afu juu anamaliza Andy Boyeli. Kwa wale wakina Rushaini wale.
Shika. Bana, umesikia kosi.